Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Ni timu hiyo ya kidawa na malengo haswa ya safari yetu hii, insha Allah mutakuja kuijua tukifika pale ambapo tumekusudia insha Allah. Isipokuwa tu hivi sasa naona dawa imepamba moto hapa, tukaona afadhali dawa kama hii au faida kama hii ambayo kwamba inaendelea katika safari yetu kama hii, afadhali tuwaganye na nyinyi au tuwagawie na nyinyi. Kwa hivyo moja kwa moja tutakwenda kwa Sheikh Hussein atupe mawili matatu inshallah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tungependa kutoa mawili matatu katika faida za sadaqa, na tutaanza hivi sasa dakika 2 kiasi ya safari ya kufika mpaka tunapoelekea huko inshallah. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Katika faida za sadaqa ilikuwa tunataka kukumbushana kuna faida aina mbili, za duniani na za akhira. Katika faida za dunia ni kuwa yadfa Allahu biha anwan min albala. Hii sadaqa Mwenyezi Mungu anakusaidia nao kukukinga kutoka na anwa nyingi za mitihani ya kidunia yale na nini, basi ile sadaka huenda ikakusaidia. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadith ambayo rawahu al-Baihaqi, bakiru bisadaqa fa innal bala la yatakhatta bisadaqa. Kwa hivyo ni katika hizi kukinga hizi bala na mitihani haya ya kidunia, zile sadaka zako ndo zitakuwa zenye kukusaidia. Na pia alipowaambia Banu Israil, waamurukum bisadaqa fa inna mithla dhalika rajulun asarrahu aladu fauthaqu yadahu ila unuqihi waqaddamuhu liyadribu unuqahu faqala ana aftadi minkum bilqalil walkathir fafada nafsahu minhum. Na pia sadaka pia tunavyojua ni katika sababu ya baraka katika mali yetu. Kwa hivyo ile ukiwa una mali basi pia unapata baraka kwa kutoa hii sadaka. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ma naqasat sadaqa min mal. Kwa hivyo hata ukipiga hesabu ukasema utatoa sadaka, kulingana na hesabu yako mali itapungua, lakini la, hii sadaka ndio inaleta baraka kwenye mali. Na faida ni nyingi za kidunia kama mutahiratu lilmal, sababu inshirahi sadri wa rahatul qalb, na zote hizi pia zina dalili zake. Na pia ni dawa lil amrad aljasadiyya kama fi qawli sallallahu alaihi wasallam, dawiu maradakum bisadaqa. Naam. Pia kuna hizi faida ningependa kutaja za akhira ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innal musaddiqina wal musaddiqat wa aqradu Allaha qardan hasana yudha'afu lahum wa lahum ajrun karim. Na tunaona faida ya hawa wenye kutoa sadaka kuwa watakuwa na ajr, yani malipo makubwa huko mbele ya hisabu insha Allah. Na pia kuna faida nyingine ambayo ningependa kutaja, ambao ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposema ma minkum min ahadin illa sayukallimu Allah laysa bainahu wa bainahu tarjaman. Na akaenda mbele akaeleza ile hali, mwisho akasema fattaqun nara walau bishiqqi tamra, na mucheni moto walau hata kama ni kutoa kipande cha tende, yaani upande wa sadaka vile itakavyokusaidia mtu akiangalia kulia akiangalia kushoto inaomtetea ni sadaka, na mbele yake akiangalia wana moto. Kwa hivyo hizi ndo faida ya sadaka katika akhira.
Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Katika kheri kubwa hizi kheri za kutoa sadaka, na katika kutoa sadaka ndio tunaweza kuendeleza Uislamu, na Waislamu waliweza kufaulu tangu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka masahaba ndio walifanya sadaka, walijitolea kimali na kinafsi, na ndipo Uislamu ukaweza kuenea kutoka sehemu za Saudi Arabia, Makka, Mpaka ikafika bara Asia, mpaka ikafika Afrika huku na sehemu za Europa, kutokana na kule kujitolea kwao. Kwa hivyo alhamdulillah, sisi pia tujaribuni kadri tunavyoweza, kama alivyotuambia Sheikh, walau bishiqi tamr, hata kama kwa kipande cha tende. Inshallah na sisi tutajitahidi, inshallah tuwe katika wenye kutoa sadaka. Shukran, jazakumullah khair.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.